Mambo vipi?
Poa ise.
Kwanza pole kwa matokeo ambayo leo mmeyapata.
Tunashukuru sana. Ndio, tunashukuru. Matokeo haya tumepokea kwa huzuni kiukweli, hatukutegemea kufungwa, lakini ndio matokeo ya mpira. Kwa hiyo game imeisha, tunajipanga kwa game ijayo.
Sawa, kipindi cha kwanza mlionekana kuzidiwa sana, kipindi cha pili imekuja vizuri. Unafikiri kipindi cha kwanza mlikosea wapi?
Labda hilo mimi ni mwachie mwalimu. Nadhani ni makosa ambayo tu tuliyafanya. Basi ndio maana wao wametuadhibu tofauti na kipindi cha pili. Kwa hiyo mwalimu hayo makosa tuliyofanya ataenda kuyafanyia kazi. Mchezo ujao na mimi nitapata matokeo.
Sawa, leo tukitazama mechi nzima wakati tunacheza, unafikiri mchezaji gani ambaye amekusumbua sana mpaka ikapelekea mkafungwa goli hizi tano?
Mimi niseme labda wao walikuwa bora kiukweli, na nikisema ni nani ambaye alinisumbua, wao timu nzima walikuwa bora, hicho tu ndio.
Mechi leo umepoteza, mna mchezo pia wa ligi ambao utapigwa Jumatatu. Utakuwa mchezo wa aina gani baada ya leo?
Lazima utakuwa mchezo mgumu kiukweli. Leo sisi wametufunga kwenye FA goli nyingi. Sidhani kama tutakubali kwa mchezo ujao wa Jumatatu tena watufunge, kwa sababu sisi wenyewe tunataka tumalize kwenye nafasi nzuri kwenye ligi. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu na sisi tutajitahidi juu chini tuweze kupata point 3. Ndio.
Sawa. Wakati mmeingia kwenye vyumba, mwalimu aliwaambia nini na mlivyorejea?
Yeye mwalimu alisema makosa tuliyofanya kipindi cha kwanza tusifanye kipindi cha pili. Naamini kipindi cha pili tulicheza vizuri kuliko kipindi cha kwanza. Na ndio maana hata kidogo tukaperform nadhani. Ni hicho tu mwalimu alichokisema, hakuna kitu kingine.
Sawa. Na kingine ambacho ningependa tu kumalizia kama utani tu. Chama amekuwa akizungumzwa sana. Kwako Chama ni mchezaji wa aina gani?
Ni mchezaji mzuri tu. Ni mchezaji mzuri. Nadhani kila mtu ana advantage yake na disadvantage, na kila mtu ana weakness yake. Kwa nadhani ni mchezaji ambaye ni bora kiukweli. Hicho tu. Kwa sababu mwenyewe kiungo na yeye ni kiungo. Mimi najua kiukweli yeye ni mchezaji bora, lakini iko hivyo tu.
Leo umepita Yanga. Kipindi kile ambacho unacheza Yanga, ukitazama Yanga ile na Yanga ya sasa, wewe ni mchezaji pia kiufundi mnakuwa mnafahamu sana. Nini ambacho kimeongezeka kwa Yanga hivi sasa mpaka inafanya vizuri na imefanikiwa kuingia hatua ya robo finali?
Mimi nadhani labda kwenye mpira ni nyakati ambazo zinapita tu, wao kuna vitu ambavyo wamejipanga hadi sasa hivi wamekuwa bora, basi hakuna kitu kingine. Yes.
Unawaambiaje lakini?
Nani?
Yanga Afrika.
Kwa nini?
Timu yako ya zamani.
Mbona watuambii sisi?
Wape neno lolote tu kwa sababu wako robo finali hivi sasa.
Watuambie na sisi tunaenda kucheza ligi. Hicho tu.
Basi pole, kushukuru sana.
Hapo.